Ni kuelekea katika ufunguzi wa kombe la African Football League ambao hii leo ndio ambalo linaenda kuzinduliwa kwa siku hii ya leo. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni nje kidogo ya uwanja huu, na hapa ni mashabiki sasa wakijiandaa kwenda kuingia kwenda kumtazama mnyama kuelekea katika mchezo huu wa leo. Si wengine ni Simba ya Tanzania pamoja na Al Ahly ya kutoka pale nchini Misri. Kiukweli mashabiki ni wengi na kadri muda unavyozidi kuongezeka mashabiki ni wengi na wanazidi kujaa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na hizo kelele zote ni kelele za mashabiki ambao wengine ndio wanashuka katika magari kwa hivi sasa, ndio wanaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kila mmoja ukimtazama nyuso yake ikiwa imejaa furaha na bashasha, wakiamini ya kwamba wanaenda kupata matokeo siku hii ya leo. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, na kama unavyotazama kwa timu ya Al Ahly, miongoni mwa timu bora barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba hawa ndio mabingwa watetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika, na isitoshe wao ndio wanaoishikilia rekodi ya kuwa nambari 1 kwa ubora wa Afrika, kwa maana kwamba Simba anaenda kukutana na timu ambayo ni ngumu kweli kweli kwa misimu hii ambayo miwili Simba anaenda kukutana nayo na Al Ahly, sio ile ambayo Al Ahly iliyokuwa ya misimu mingine. Kina Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi mwa Afrika wa Kusini, pamoja na kuzungumzia Karaba. Hawa ni wachezaji ambao ni tegemeo kwa kikosi cha Al Ahly na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kweli kweli kwenye kikosi hiko cha Al Ahly. Mpira siku zote una matokeo matatu, una matokeo ya kufungwa, kushinda na kutoa sare, kwa maana kwamba unaweza ukaingia uwanjani ukiwa na matumaini ya kwamba unaweza kwenda kupata matokeo ya ushindi, lakini unaweza ukaingia uwanjani ukaenda kukutana na surprise ambayo wewe hukuweza kabisa kuitegemea. Ni dakika 90 ndizo ambazo zitakazoeleza nani ambaye aliyeweza kuichanga karata yake vizuri na nani ambaye asiyeweza kuichanga karata yake vizuri. Dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua kuelekea katika mchezo huu, lakini hali ya wachezaji iko bora zaidi na baadhi ya benchi la ufundi yote yako imara zaidi, na wao wako tayari kabisa kwenda kutuonesha ule ubora wa vikosi vyao ambavyo wao walivyoweza kuviandaa. Kocha Robertinho Oliveira jana alizungumza na mwandishi wa habari kwa maana ya kwamba wao wako bora zaidi na wamejiandaa vizuri na ana wachezaji imara zaidi na ana wachezaji ambao wale ambao walikuwa na majeruhi wamesharejea katika vikosi vyao. Tulikuwa tunamzungumzia Inonga Baka amesharudi na yuko tayari kwenda kuwasubiri Al Ahly. Alikuwa katika michezo ya kirafiki miwili kule nchini Kongo, na yote hiyo michezo miwili, mchezo mmoja alimaliza dakika 90, kwa maana kwamba ulikuwa ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Angola, na Inonga wa yeye aliweza kupata nafasi ya kuanza kwa mchezo huo. Lakini kwa upande wa Aishi Salum Manula, naye pia aliweza kuwa majeruhi takriban ya miezi miwili ya mwezi mmoja kadhalika, aliweza kukaa nje ya uwanja ili kupisha majeraha ambayo yeye aliyokuwa yakimkabili, majeraha ya goti. Lakini mpaka hivi sasa Manula amesharudi katika ubora wake na ameshaweza kupona, na juzi hapa kulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City. Yeye ndiye aliweza kukaa katika milingoti mitatu hiyo, na Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 5-1. Kwa minajili hiyo, leo ndo siku ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiri kwa hamu, baadhi ya Waafrika kwa jumla na kwa baadhi ya Watanzania tuliokuwepo katika ardhi hii ya Tanzania, hususan hapa mkoani Dar es Salaam. Watu walikuwa wanaisubiri sana hii siku ya leo iweze kutimia kwa haraka zaidi na watu waende kuwatazama Simba na kwenda kuwatazama Al Ahly. Nani ambaye ataweza kuchanga vizuri karata yake na ndiye ambaye atakayeweza kupata matokeo siku hii ya leo. Kiukweli uwanja unapendeza, watu ni wengi kweli kweli, na magari bado yanazidi kuingia. Watu 60,000 huenda ikawa wakajaa na zaidi, wengine wakabaki nje. Kwa tafsiri ni kwamba watu wanaonekana hapa Taifa ni wengi kweli kweli, na ndani kwa picha ndani unavyoitazama ni watu wameshajaa. Huu ni majira ya saa 6 kamili za mchana. Saa 6 hii watu wamejaa. Mechi ni saa 12 na nusu jioni. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba watu ni wengi na watu wameshajaa mapema, Na wao wapo kwa ajili ya kusubiri kipute dakika 90 za mchezo huu kuanza, watu waende kuitazama timu yao, watu waende kuwatazama wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi, Simba. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, wapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri na zile ambazo zinazokwenda kutarajiwa kwa kujiri. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ni Sports Update ya Ink Media na hapa nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni Oktoba 20. Nani anaenda kumfunga paka kengere? Tusubiri na tungoje tuone nani huyo ambaye hii leo ataibuka na ushindi, na si tu ushindi, bali ni kufuzu moja kwa moja. Yoyote atakayeshinda goli tatu na zaidi, basi huyo ndiye ambaye atakayeweza kupata tiketi ya kuelekea hatua nyingine, ingawa tarehe 24 ya mwezi huu wa 10 pale katika nchi ya Misri, maeneo ya Cairo pale kutakuwa na mchezo wa marejeo kati ya Al Ahly pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, wana Lunyasi Simba wanaenda kucheza mchezo wa marejeo. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update. Bye.